Je, ungependa kutengeneza pesa mtandaoni bila hata kupiga picha yako mwenyewe?
Yes!
Hebu fikiria, unatumia filamu za watu wengine, unatoa muhtasari wake na unalipwa kwa kila mtu anayeangalia. Hii sio magic wala si muujiza. Ni mbinu halali kabisa ya fair use inayotumika na maelfu ya watu duniani kutengeneza passive income kupitia YouTube, TikTok na hata Facebook. Leo nitakuonesha hatua kwa hatua jinsi ya kufanya hivyo.
Yes!
Na huenda hii ikawa fursa yako mpya ya kimaisha.
Oh, wow.
Karibu kwenye Digi Fursa, mahali ambapo tunafungua milango ya fursa za kidigitali kwa Kiswahili.
Okay.
Kama bado huja subscribe, hakikisha unabofya kitufe cha subscribe na kengele, maana kila video ni fursa moja mpya kwa ajili yako. Leo tunazungumzia mbinu ya kutengeneza video fupi za recap, yaani unatoa muhtasari wa filamu, tamthilia au vipindi maarufu halafu unaziweka YouTube na kutengeneza pesa kupitia matangazo, viewers na hata affiliate marketing. Hii ni njia halali kabisa kupitia fair use, lakini pia inahitaji mbinu maalum ili usivunje sheria. Tuingie kwenye hatua ya kwanza. Chagua niche yako. Unaweza kuanza labda na filamu za action, drama, series na kadhalika. Zinaweza kawa za kibongo, Afrika ama hata za nje. Kumbuka, chagua kitu ambacho kina mashabiki wengi lakini bado hakijafanyiwa recap nyingi sana kwenye YouTube kwa Kiswahili. Hatua ya pili, hakikisha unapakua video kutoka kwenye vyanzo halali kama vile labda trailer kwenye YouTube au kwenye public domain films, au tumia vipande vidogo vidogo kwa njia ya screen recording ukiwa unatoa maelekezo. Onyo.
Sasa ole wako ulete komwe lako hapa na kugonga mpaka unajisikia wenda wazimu.
Usitumie sehemu ndefu, tumia vipande vya sekunde 5 hadi 10, halafu ongeza maelezo yako juu yake. Hii itakulinda na utalindwa na sheria ya fair use.
Mtu niko najizungusha hapa, napeleka kiuno huku huku. Jamani, kweli unanikwepa, unaenda kuangalia TV. Leo ndio unaona TV nani?
Hatua ya tatu, usisimulie tu kilichotokea, tengeneza hadithi yenye mvuto, weka hisia zako. Mfano, mwaka 2025 dunia ilitikiswa na mhalifu mmoja hatari, lakini hakutegemea kuwa mpinzani wake mkubwa angekuwa mwanamke aliyeonekana mnyonge.
Na safari tulipanga tuwakupiga mtungo sisi wote hapa maskani.
Hii inavutia zaidi kuliko kusema tu kulikuwa na filamu ambapo polisi walimkamata jambazi. Hatua namba 4, tumia simu yako au software kama Audacity ama Audio Audition kurekodi sauti yako. Hakikisha unaongea kwa sauti yenye nguvu, hisia, umahiri, mvuto. Hii ni muhimu sana kuhakikisha kwamba watu wana engage na ama wanafuatilia na kuweka comment kupitia kile ambacho nakifanya. Hatua ya tano, tumia tools kama CapCut, VN Editor, Video Maker, Adobe Premiere kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unatengeneza video. Weka vipande vya filamu, voice over yako, text ndogo kwa subtitle na background music ya bure unapojenga recap yako. Usiache video iende kimya kimya, ongea kila wakati. Hatua ya sita, upload YouTube, tumia title na thumbnail nzuri. Mfano wa title bora: muhtasari wa filamu kali ya kijeshi, hujaiona hii, filamu ya mhalifu aliyeshinda polisi, recap kwa Kiswahili. Thumbnail iwe ya kuvutia, yenye picha ya filamu, maandishi makubwa na rangi kali kama red, yellow ama black. Hatua ya saba, tengeneza kipato. Hapa tunaanza kupata pesa. Ukipata viewers zaidi ya 1,000 kwa siku kwa video zako, unaweza kuwasha YouTube monetization, kuongeza affiliate links, mfano links za Netflix, Showmax, Amazon, Digistore ama zozote zile, kuuza merch au kutoa kozi yako pia hapo siku za baadaye. Sasa hii ndio njia mpya ya kutengeneza pesa kupitia filamu za watu wengine bila kuwa na kamera wala kutumia sura yako. Kama umejifunza kitu leo, acha like, comment na subscribe kwa video zaidi kama hizi, na usisahau, kila siku ni fursa mpya ya kujifunza, kujenga Na upate kipato mtandaoni. Karibu Digifursa.